Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza na hujafanya zoezi zima la kusubscribe channel yetu hii ya Mnyasa Media, nikuombe sana uweze kusubscribe na kuwasha alama ya kengele. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, jambo kubwa ambalo limetuleta hapa kuzungumza na wewe ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media ni juu ya swala zima la aliyekuwa mshambuliaji wa klabu Young Africans Fiston Kalala Mayele, ambapo leo hii anakipiga kule kunako klabu ya Pyramid nchini Misri. Sasa Mayele bwana amelalamika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba kuna watu wanamtumia majini, na akaeleza kinagaubaga kwamba waache, wanamharibia maisha yake, wanamharibia mambo yake, na sisi tukaona tukusogezea habari hii ambayo ameizungumza mwenyewe Fiston Kalala Mayele kwa kuandika katika mtandao wake wa Instagram, akiwatuhumu baadhi ya watu ambao yeye anadai kwamba walioko klabu Young Africans kwamba wanamtumia majini, jambo ambalo limeleta taharuki sana kwa watu wa michezo nchini Tanzania. Mtazamaji wa Mnyasa Media, sikiliza tukueleze kinagaubaga. Bwana Fiston Mayele bwana amelalamika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kuna watu wanamtumia majini na kusababisha kwamba hawezi akafunga kwenye hizo mechi ambazo anazicheza katika klabu yake mpya, jambo ambalo wengi wamelishangaa, akiwemo mchezaji wa klabu Young Africans ambapo alipita miaka hiyo bwana Khalfan Ngassa amemjia juu Mayele kwa kumtuhumu kwamba kwa nini wewe bwana unalalamika juu ya swala zima la kulalamika kwamba unatumiwa majini. Ngassa amesema kuna kipindi nilihama timu nyingine kutoka Yanga nikakuta kule mashabiki wachache, nishazoea shangwe, kufunga kawaida shida, nikasema ndio nimeisha au, lakini sikuwaza majini. Hiyo kauli ya Ngassa. Ngassa anaendelea anasema kuna wachezaji wakitoka Simba, Yanga, Azam kufunga ni ngumu, wanaenda timu mashabiki wapo 30. Mpinzani haogopi chochote, uwezo wako ndio watakiwa uonyeshe. Sasa umeondoka katika timu, umeuzwa, watu wamepiga pesa, wamefurahi, unakuja umetupiwa jini. Ngassa anaendelea anasema basi Feitoto angekuwa chizi. Feitoto angekuwa chizi. Kumbuka bwana Feitoto kipindi fulani kulikuwa na ugomvi kati ya yeye na Young Africans kwenye swala zima la kuvunja mkataba. Feitoto alitaka ahame ndani ya klabu ya Young Africans, lakini uongozi wa Yanga ulikuwa unaleta ugumu juu ya swala hilo. Sasa Ngassa anasema basi Feitoto angekuwa chizi, majini ya kusafiri na majini ya hapa hapa yanamuona. Haha, timu ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hii ni story fupi wachezaji. Kuna maisha baada ya soka, tuishi vizuri na shule tulizopita, kesho tutasomesha watoto wetu kwa ada ndogo. Hiyo ndio kauli ambayo ameisema Khalfan Ngassa, akimtahadharisha Mayele kwamba wenyewe Waswahili wanasema usinyee kambi, huwezi jua leo naisema klabu ambayo ulitoka na ukazusha maneno mengi, lakini kesho na kesho kutwa basi klabu ile ambayo ulisema kesho kutwa utakuta wewe mwenyewe unahitaji kwenda kufanya nayo kazi, jambo ambalo bwana Khalfan Ngassa amemtahadharisha Mayele. Mwingine ambaye amemtahadharisha Mayele ni aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara. Alimuomba bwana Fiston Mayele kwa kumrudishia comment kwamba please brother, uache hiyo, usiendelee nayo, usiseme chochote kuhusiana na swala zima ambalo limekukuta. Bwana lakini Fiston Mayele akamjibu Manara ni lazima watu wajue kwamba yeye amekuja kufanya kazi nchini Tanzania, kwa maana hii ni kazi kama kazi zingine. Huo ndio ujumbe ambao Fiston Mayele ameuacha na kuwaacha watu midomo wazi. Lakini kama unavyojua katika soka bwana Ahmed Ally, yeye msemaji huyu wa Simba Sports Club, akakoleza moto na yeye akatupia vijembe viwili vitatu kuanakiza kwamba King Mayele aweze kuzungumza, King Mayele aweze kuzungumza juu ya swala zima la kutupiwa majini.
Na sio majini, ni mashetani, kwa sababu majini wako aina mbili.
Wewe mwana
Kuna majini wema na majini wabaya. Wale majini wema wale ambao walisikia Qur'ani wakaenda kuhadithia,
sasa unatoa dawa. Unatoa dawa.
inna sami'na Qur'anan ajaba, wale hawana shida, yani wale hawatumwi. Sasa wale wanamtumia mashetani, wanataka wafanyaje? Wamuue, wamnyonye damu. Yani kwa kweli ni vitu ambavyo vinashangaza sana. Mimi ningependa kuambia watu wa nyuma mwiko lazima wakubali kuachika. Unamfahamu mwanamuziki mmoja anaitwa Lord Eyez, anaimba umeachwa kubali. Unajua goma hilo eh?
Lord Music.
Nenda kasikiliza Lord Music, wewe unafahamu vitu wewe bana, wewe umekuja umechelewa kuja town.
Maana Lord Eyez yule weusi. Ahmed uogopi kuitwa chawa Mayele?
Pote la pwete, lakini haki ya Fiston Kalala Mayele lazima ipatikane.
Walimwambia afute.
Emu just na mimi nimempenda Mayele, amekuwa very straight, sababu kuna watu walitaka kutuangushia. Mimi kwa nini nimemind? Nimemind kwa sababu kwenye post ya Mayele anasema Watanzania niacheni. Tukawa tumehusishwa pale, tumetajwa pale.
Sio tumefurahi.
Hiyo ndio sababu yangu mimi ilionifanya ninunue ugomvi kwamba nchi imetajwa pale, nchi inaingizwa kwenye kashfa kwa sababu ya watu wachache wa nyuma mwiko.
Nunua ugomvi. Naona nipigania taifa.
Na mimi sitaki, sababu tunachotaka sisi tukienda kununua watu huko wajione wanakuja sehemu salama. Unafikiri ule ujumbe wa Mayele wangapi wameuona? Wakongo wangapi wameuona? Nani yule pale beki bora wa Afcon Inonga Baka anaweza akaogopa akasema hii Tanzania kumbe ina watu wa hovyo hovyo kiasi hiki.
Inonga. Naweza asirudi akaunganisha huko huko.
Kurudi lazima arudi, bado ana mkataba. Sasa lazima tupiganie ustawi wa acha watu wacheze waondoke, waje waondoke, na hayo ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nasema hili hapa tutasimama nalo bega kwa bega. Kwanza mimi hapa naogopa kurudi Dar es Salaam. Naogopa kurudi Dar es Salaam.
Baada ya kununua ugomvi.
Sio kuna ugomvi. Na kuna majini watu can you imagine? Sasa unajiuliza pale jini nani? Yani
Sasa unakopa Dar es Salaam si mtu katupiwa huko huko akiwa huko huko. Unaagiziwa
kuna muda hayafikagi, yanabaki yana hang hang. Unakutana nalo sasa pale semaji la CAF.
hivi ikatokea semaji.
Mwe just imagine, watu wana roho mbaya kiasi gani. Kama wanaweza kumtupia jini mchezaji ambaye amewapa mafanikio kwa miaka miwili, mpinzani, jiulize tu hilo na usinijibu. Kama wanaweza kumtupia jini, wanaweza wakamfanyia figisu mbaya namna hiyo mchezaji aliyekaa nao kwa miaka miwili sijui mitatu, amekula nao, amelala nao, wameshia kila kitu, yani walikuwa zaidi ya familia, wanamfanyia unyama.
AhmedAlly akikoleza moto juu ya swala la Fiston Kalala Mayele baada ya kuposti katika akaunti yake ya Instagram. Kuna mtu mmoja akamjibu Mayele akasema hao watakuwa ni makoro, akimaanisha kwamba ni mashabiki wa Simba, lakini Mayele mwenyewe akasema hao sio mashabiki wa Simba bali mashabiki wa Yanga ambao wanamfanyia fitna juu ya swala zima la kumtupia majini. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe unaona ni kweli Fiston Mayele anatupiwa majini na watu wa Young Africans, jambo ambalo linaleta taharuki juu ya swala zima la soka nchini Tanzania. Wewe ambaye unatazama kwa mara ya kwanza, nikuombe sana uweze kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media ili uweze kupata video zetu moja kwa moja tunapoziachia ama kuwa hewani hapa hapa Mnyasa Media. Asante sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, ilikuwa ni hilo ambalo nilitaka leo nikusogezee ndani kwako moja kwa moja juu ya swala zima la malalamiko ya Fiston Kalala Mayele ambapo amelalamika katika akaunti yake ya Instagram juu ya swala zima la kutupiwa majini. Enyi watu wa Yanga, vipi, mnamtupia majini Fiston Mayele au basi tu Fiston Mayele ameamua kuwa enjoy na kuwatupia vijembe nyinyi klabu yake ya zamani, ambapo nyinyi analalamikia kwamba nyinyi mnamtupia majini Fiston Mayele. Tungoje Yanga watasemaje, viongozi wa Yanga hawajajibu mpaka sasa ili kujua kwa kweli Fiston Mayele anamtupia majini ama la. Ndugu mtazamaji, baki nasi hapa hapa Mnyasa Media. Asante.